Man taallama lughata qaumin amina min ba'si, maneno anasema Saidna Umar ibn al-Khattab. Man taallama lughata qaumin amina min ba'sihim, mwenye kujifundisha lugha ya watu fulani anasalimika na shari zao, lakini maana yake atawawini watu. Fika pahala watu wanaongea Kiingereza, yes come no, yes sema. Fika pahala watu wanaongea nangu kumemena, sema. Wanaongea Kisambaa na kukunda kweli kweli, sema. Tumeelewana vizuri? Maana yake pia ufike pahala wewe uende na watu kimazingira yao. Wana mazingira gani hao? Una hikma yako. Kuna kisa kilichotokea Unguja tu. Bwana mmoja alianzisha darasa kama hivi karibu na nini, nyumba ya pili, watu nao wakaanzisha klabu ya taarabu. Huku darasa inaendelea, kule inapigwa hivi vinanda na sauti kama hii inayotokeza juu ni ipi? Ikawa vurugu kweli kweli pale. Hawa madarushi wakamwambia Sheikh, hii hatari hao, walaani hao. Sasa tusiwalaani hao, sote mimi na nyinyi twendeni tukajiunge na taarabu. Mimi niseme hivyo sasa hivi hapa nyie mtaniacha na mnavyokuwa mna maneno ya haraka. Sikishaingia BAKWATA. Bwana nyie bwana msifikiri haraka na mkatoa makosa. Chukua hikma ya watu waliopita. Hapa twendeni wote. Sikuimba tu. Twendeni. Wakaingia pale wote wakaomba, shehe umekuja, ambaye na mimi naweza kutunga. Akawa naye anatunga nyimbo za Kiswahili lakini mawaidha matupu. Sawa? Akawa anawaimbisha, inapigwa figla na nini, akili yake mbali. Alivyoona wamemzoea, akaambia sasa mimi nasema hivi, mwaonaje katika wiki si siku 7, siku moja tufanyeni darsa, siku 6 zitakazobaki tupige mazoezi ya taarabu. Sasa hamna neno Sheikh, hamna neno. Hamna. Ndio siku aloumia hiyo hiyo. Siku hii akawapiga darasa nzuri, msasa wa kutosha. Siku ya pili mtume akasema, Sheikh, unaonaje tufanye siku 2 darasa ili siku 5 tupige taarabu? Sasa nyie tu, Sheikh hawalazimishi. Sasa nyie tu mnavyoona, nyie tu, mimi sina maneno. Ikawa siku 2 darasa, siku 5. Bwana, mimi naona Sheikh tufanye siku 3. 4 tupige taarabu. Sasa jamani, nyie tu, ilikwenda zimekwisha siku zote, hakuna cha taarabu, hakuna nini, wote darasa tupu. Hikma hiyo iko wapi sasa hivi? Mashaka sisi wakali, unaongea macho wewe shekhe gani wewe? Hapana, unamkatisha tamaa mtu. Tusikate tamaa wala tusikatishane tamaa. Na mashehe hutakiwi kuongea kwa sauti kali ukatoa macho utasema wewe ndio Jibril mwenyewe. Lin alhikma, udu ila sabili rabbika bilhikma. Mtizame huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliosoma habari zake, Mungu anamtaja katika Qur'an. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Mbele fa'fu anhum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Jamani, si aya hiyo? Mungu anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Watu wanakupokea kwa mawaidha yako, kwa ucheshi wako, kwa upole wako, kwa kusikiliza na usikivu wako na subira yako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa mgumu, msusuavu wa moyo, cha matusi, munalaani laani tu watu, lamfadhu min haulika, hakuna atakayekusikiliza, wangekukimbia wote. Mungu anamwagiza fa'fu anhu, basi kwa sababu hawa watu hawajielewi, wasamehe. Lakini washawirhum, shauriana nao katika mambo. Mambo mangapi? Matatu kataja. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo.